To county number 14 now, where a family from Jokere village in Manyatta constituency, Embu County, is seeking assistance from the national government and well-wishers to bring back the remains of their kin who died in Saudi Arabia a week ago. Frida Kageni died while receiving treatment at a Saudi Arabian hospital. According to the family, they were informed of Frida's demise by the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs on July the 7th, 2026, through a phone call. The family said Frida, who was working as a house help, has been ailing since early this year and has been in and out of hospital until June, when she was diagnosed with meningitis as her condition deteriorated. Her mother, Christine Irunda, says the family is unable to meet logistical costs involved in bringing her body back home before the July the 21st, 2026 deadline given by the Saudi authorities.
Tumekuwa tukishirikiana na yeye, ndiye alikuwa msaada kwa hii boma. Tulikuwa tunalipa school fees na yeye na tunafanya mambo mingi sana juu baba yake alikuwa kando, hakuwa anaweza kufanya kazi, sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Tulipatwa na message ya mwenye alienda kwa kuangalia mwili, akatuambia vyenye kutakaa haitakaa kwa siku mingi sana, wanaweka kama 20, kama 14 days.
Alikuwa msaada wa hii familia yangu, kwa sababu mimi nilivunjika mguu, sasa hakuna kazi mimi nafanya naweza. Naomba watu wa mapenzi mema, hata kama ni serikali, wanisaidie tu hiyo mwili ifike Kenya, ndio tuzike hiyo mwili wa mwanangu.
Kwa sasa hakuna hata mtoto mmoja mwenye ako kazi. Frida alikuwa breadwinner, so hakuna pesa yoyote yenye tunaweza sema alikuwa amesave. Nilikuwa naomba pia serikali isaidie kwa kuwa hatuwezi, tunahitaji takriban shilingi milioni 1 ndio tuweze kuwa tumeweza hayo mambo yote, pesa yenye ambayo hatujui kama itaongezeka.